Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Tumeweza kuona mengi yameweza kutokea katika familia hii, na leo hii tumeweza kuona Queen Darleen ameweza kuzungumza mengi ambayo yanayohusiana na familia hii, akisema kwamba kiukweli nina mengi ya kusema, lakini leo hii wacha nizungumze kitu ambacho kitakachowafanya nyie sote muweze kushangazwa na hiki ambacho kinachoendelea. Mara zote mmekuwa mkimwataki sana Zuchu na kumuona mtu ambaye sio wa thamani katika maisha, lakini leo hii nataka kuambia kwamba Zuchu ni moja kati ya mwanamke ambaye anajielewa na anajitambua na anatamani kuweza kuona akifika mbali zaidi katika maisha yake, lakini watu wengi wamekuwa wakimdhihaki na kumuona kama ni mtu ambaye hana mwelekeo, hana maisha, amekuwa aking'ang'a sana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na leo hii kuwathibitishia kwamba Zuchu ni moja kati ya mwanamke ambaye anajielewa pia anajitambua na anaijua mipaka yake ni namna gani ambavyo anatakiwa kuweza kuishi na watu ambao wasiojielewa. Sasa watu wengi wamefikiri kwamba Zuchu ni king'ang'a kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hicho kitu hakipo, bali mnachotakiwa kuweza kuelewa ni kwamba Zuchu ni mwanamke bora sana katika maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na mara zote amekuwa akipambana kuweza kuhakikisha Diamond Platnumz anapata amani na furaha katika maisha yake, japokuwa kuna wengi ambao wamekuwa wakimdhihaki na kumkashifu kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Hili jambo limemfanya ajisikie vibaya na kujiona hana thamani tena katika maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini kama hivyo mambo ambavyo yanavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kupamba moto zaidi. Mimi nataka nikukumbushe ndugu yangu, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, utakapoweza kufanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media.